Mke wangu utaua, mke wangu.
Onekana kwamba maisha yako yote hutoweza kuona tena.
Jamani daktari.
Mama mimi. Sitaki mama. Mama. Mama amka mama. Mama.
Kaka sema. Mjibu mdogo wako.
Tuambie basi. Ni wakina nani hao? Sema kaka.
Sema mdogo wangu, sema.
Nani hao? Wataje kaka.
Ni kundi la kina Bosi Fauzia.
La nani huyo kaka?
Wote tu salama. Kweli si tusingeweza kupona peke yetu, kwa mkono wako Bwana tulitoka salama.
Fauzia ananitafuta nini mimi?
Dada,
Mdogo wangu.
mbona unalia? Mimi nitapona.
Naumia mdogo wangu. Yaani sijui Fauzia ananitafuta nini mimi.
Dada, kwani wewe Fauzia ni nani?
Mdogo wangu wewe hujui, ni story ndefu sana. Mume wangu, hapa ndo ofisini.
Mke wangu, umefuata nini hapa?
Hapana kwa kweli. Yaani mimi kila siku nahangaika huko kwenye umachinga wangu, natembeza matunda, jua linanipiga, mvua yangu, jua langu. Kumbe huyu kimada ndo anakusababishia, si ndio? Mudrik, wewe ni mume wangu wa ndoa. Unafanya nini hapa?
Mke wangu, kitu gani ambacho umekosa nyumbani? Nimekuja hapa kupumzika kidogo tu. Lakini mbona nifatafata wewe mke?
Hapana kwa kweli. Baba, nisikilize vizuri nikwambie. Kama kitanda kwetu nimekiacha. Kama msosi nyumbani upo wa kutosha, upo. Kwako nimekufata wewe.
Sikiliza mke wangu, nisikilize kwa makini sana. Mimi nikiwa nyumbani ndio mumeo, nikitoka nje naenda kutafuta.
Kwa hiyo mme wangu, wakati siku yetu tunafunga ndoa kanisani, mchungaji alituambia kwamba ukiwa na mimi ndani ndio mme wangu na ukitoka sio mme wangu, si ndio?
Naona mwanamke ushaanza kunipanda kichwani. Ndoa inakushinda, si ndio?
Mme wangu, mimi nimekosa nini? Huyu mwanamke akanizidi nini yani? Eh? Yaani unaniacha mimi mke wako unakuja kutembea na mshangazi? Mimi?
Nisikilize kwa makini wewe mwanamke.
Hey, hapana kwa kweli, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ha!
Nisikilize kwa makini wewe mwanamke.
Ehe, na wewe mshangazi, imekuwaje mpaka kumfata mme wangu?
Bibi wewe koma, tena koma ukoma. Tena koma ukoma.
Tulia hivyo hivyo kama unasukwa, upo bibi? Yaani nitakuharibu sasa hivi. Nitakupiga ngumi za kila rangi, unajua wewe?
Wewe nini? Hapo jiulize kwanza. Wakati ananifuata mimi ulikuwa wapi?
We!
Wakati ananifuata mimi ulikuwa wapi?
Unajizima data.
Shazi nini?
Unanijua?
Wewe, hebu tulia, tulia kwanza, tulia. Tulia. Mke wangu taua, mke wangu taua, mke wangu.
Niache Mudrik, niache.
Mke wangu. Mke wangu, achana mambo ya ugomvi.
Niache bwana. Niache nimuonyeshe huyu mwanamke huyu. Huyu wa kusababisha mimi naishi maisha magumu huyu. Wewe malaya mmoja wewe.
Wewe mke wangu.
Wewe.
Mke wangu.
Nakwambia hivi, kuanzia leo utakapokutana na mimi, ogopa hii sura. Nitakufanya kitu ambacho utakuja kusahau maishani mwako wewe.
Mke wangu, acha kumtishia mtu maisha, utafungwa.
Hebu niache. Na wewe. Yaani sijui ananitafuta nini mimi kwenye maisha yangu.
Karibu.
Asante.
Marahaba. Nikusaidie nini dada?
Mimi ni yule ninafuatilia kesi ya mwanangu AJ.
Ah.
Mliniambia tarehe ya leo nije kufuatilia kesi. Vipi, mmefika wapi?
Kesi yenu imefikia mahali pazuri na muda si mrefu watuhumiwa watakamatwa. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa na imani na jeshi la polisi. Jeshi la polisi limekusudia kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Aya, tunashukuru.
Karibuni tena.
Asante.
Afande Tina, mambo vipi?
Ben. Tatu.
Naona unapata 1 2 3. Mimi na wewe sasa tumeshakuwa familia.
Ni kweli.
Kwa hiyo naomba uendelee kutulinda. Yaani usinitupe kabisa.
Haina shida.
Na hapa mimi sio mkaaji. Kwa hiyo naomba nikuachie kidogo hela ya maji. Mambo mengine nadhani tutawasiliana.
Haina shida.
Haya poa.
Ah.
Mimi naomba nikuache.
Ah.
Tulia hivyo hivyo. Au una nini?
Sina kitu blaza.
Una nini?
Sina chochote blaza.
Una chochote? Ah, unaleta ubishi si ndio?
Blaza, basi chukua simu niachie.
Hauna kingine?
Amna, sina.
Tulia. Una hela?
Blaza, sina hela blaza.
Hii nini? Unaniambia una chochote?
Ila rafiki yangu.
Rafiki yako. Pumbavu. Sasa nisikilize. Ukitoka hapa tembea, usigeuke nyuma. Ukigeuka tu, uhai wako ni halali yangu. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Tembea! Wewe. Wewe.
Mama AJ, hata kama ulipata matatizo ndugu yangu, ndo hata uoshi nywele.
Mwenzangu, umesahau matatizo yalionipata. Ningepata wapi muda wa kuosha hizi nywele jamani?
Ni hata kama uoshage hizi nywele zinanuka,
Ndio maana nimekuita unifumue ndugu yangu.
Uzioshe zinatoa harufu hizi ni chafu sana.
Sio kwa kunichamba huko jamani.
Mimi nakwambia ukweli.
Ulijua utanikimbia milele, si ndio? Hii dunia ni ndogo Happy. Hauwezi kunikimbia mimi hata siku moja. Yule Modric ni wa kwangu mimi. Sijui unanielewa? Pesa ninazompa mimi anakuletea wewe, halafu bado unavimba kichwa. Unanitambia mimi?
Mimi? Au hujaona nilichomfanya mke wake?
Nimeona.
Umeona, si ndio? Nilichomfanya mke wa Modric ni fundisho kwako. Sasa naomba uachane na Modric mara moja. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Achana na Modric haraka sana. Nikisikia bado uko na Modric, nitakacho kufanya Happy utasimulia. Nadhani umenielewa.
Nisamee dada yangu, mimi sitoweza tena kuwa na Modric. Na kuahidi sitoweza tena kuwa naye.
Na nikikukuta naye
Huwezi kunikuta naye tena. Niamini dada yangu.
sawa. Shenzi wewe.
La la la. Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu? Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia.
Neema, majibu ya mgonjwa wako yako tayari. Lightness, kwanza kabisa nikupe pole.
Asante dokta.
Uchunguzi wa kina umefanyika na kwa kujiridhisha zaidi tumechukua baadhi ya sampuli tukazituma kwenye baadhi ya hospitali kubwa hapa nchini, ila bado majibu yameonekana kwamba sindano uliochomwa ilikuwa ina sumu kali, hali ambayo imepelekea mifumo ile ya fahamu ambayo inapeleka kwenye macho kufa kabisa. Kwa hiyo kulingana na uchunguzi uliofanyika, imeonekana kwamba maisha yako yote hutoweza kuona tena.
Jamani daktari.
Lightness, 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 pole sana, pole sana Lightness, najua inauma sana. Lightness,
Usikate tamaa.
Lightness, pole, Lightness, Lightness, pole, pole sana Lightness, hauna sababu ya kulia, sawa? Hauna sababu ya kulia kwa sababu ni hali ambayo imekutokea ghafla, lakini pia kuna njia za utatuzi wa hiyo changamoto, ingawa sio utatuzi kwamba utaweza kuona, lakini kwa sasa hivi tunaweza kukusaidia wewe ukaendelea kuishi maisha yako kama ilivyokuwa zamani, ili usiwe tegemezi, sawa? Kuna shule, kuna vituo ambavyo sasa hivi vipo tayari kwa ajili ya tiba kazi ambavyo unaweza kwenda wewe kwa ajili ya kujifunza, sawa Lightness? Ambapo unaweza kwenda kwa ajili ya kujifunza ili uweze kujikimu na kuendelea kufanya kazi kama zamani ulivyokuwa ukifanya, sawa?
Dokta, kazi zangu ni ngumu, ni ngumu dokta.
Ndiyo, ni kweli inawezekana ulikuwa unafanya kazi ngumu, lakini ndio maana nimetanguliza kusema kwamba kuna watu watakufundisha kazi ambayo inaendana na jinsi wewe ulivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni issue ya kujipa muda wewe, upate muda mzuri na ndugu yako hapa, muweze kupanga ni siku gani. Mkihitaji msaada zaidi, sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaelekeza ni wapi mnaweza mkapata sehemu sahihi kwa ajili ya wewe kuanza kujifunza.
Sawa dokta.
Yes.
Umesema nikipelekwa kwenye mafunzo naweza kujua jinsi ya kufanya biashara zangu.
Ndio. Ndio.
Lakini dokta, kazi zangu ni ngumu, ni ngumu dokta.
Kama ndio. Unasikia Lightness? Unasikiza vizuri? Naomba unisikilize kwanza. Lightness. Najua inaumiza sana, ila naomba unisikilize. Ndio maana nimeanza kusema kwamba shule utakayopelekwa ni kwa ajili ya kujua wewe kusoma, sawa? Kwa sababu zipo shule kwa ajili ya watu wenye shida kama ya kwako, kukusaidia kuweza kusoma, lakini pia kuna wataalamu ambao wamesomea mambo ya tiba kazi, Ambao tutaweza kufundisha wewe kufanya kazi ambayo inaendana na hali ulionayo. Lakini pia usione kwamba kwa sababu umekuwa kipofu kwamba ndo ujione hauna thamani. Kuna watu wakubwa sana kwenye nchi ambao ni vipofu, lakini serikali inawategemea sana na wanafanya kazi zao za uzalishaji kila siku.
Dokta, nina thamani gani mimi tena kwenye hii dunia? Nina thamani gani mimi?
Thamani, lightness, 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 nisikize vizuri. Usilie. Naam. Haya, poleni sana.
Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu?
Nimeumia sana. Jana nimetoka kumuona Lizi. Ameumizwa sana. Hivi mlifanikiwa kuwafahamu watu waliomfanyia unyama kama ule?
Ndiyo, aliwataja Fauzia na kikundi chake wanahusika. Baada ya hapo hakuweza kuongea tena, lakini serikali imetusaidia, imemhamisha pale na kumpeleka kwenye hospitali kubwa.
Na kuhakikishia nitamsambaratisha yeye na kikundi chake chote. Wala haijalishi nani yuko nyuma yao.
Shemeji, msaada wako ni wa muhimu sana. Mume wangu amenitelekeza, nimebaki naelea tu, huku yeye yuko na Fauzia.
Shem, wala usijali. Hilo litaisha. Hebu tuachane na hilo. Muda mfupi uliopita nimetoka shuleni kufuatilia maendeleo ya AJ. AJ ana maendeleo mabaya sana kimasomo. Amepata alama C wakati awali alikuwa anapata alama A. Yaani imeniuma sana. Akiendelea hivyo hata cheti cha kuhitimu form 4 atakikosa. Nahisi kuna mkono wa mtu sio bure.
Je, ana maendeleo mabaya hivyo? Mbona sikuelewi shemeji? Je, nimemwekea tumaini kuwa mtu mkubwa sana na kuja kuikomboa familia hii na huu maskini. Sasa ameshuka kielimu hivyo, wacha arudi atanitambua.
AJ, hebu njoo hapa.
Ndo amerudi.
Naam.
Habari za hapa?
Salama.
Karibu.
Ni salama jamani.
Shikamoo mdogo.
Marahaba.
Shikamoo.
AJ, mbona unalia? Unalia nini?
Wifi na kaka, samahani kwa taarifa hii. Jana tukiwa nyumbani, AJ aliugua ghafla. Nikampeleka hospitalini. Majibu yaliyotoka, AJ ni mjamzito na pia ana virusi vya ukimwi.
Mama, mama usinifanyie hivyo mama wangu, mimi nitakuwa mgeni au nani mama?
AJ, nyamaza, nyamaza mwanangu.
Mama. Mama amka, mama amka basi mama yangu mimi. Shangazi msaidie mama yangu. Mama. Mama amka mama. Mama.
Wifi jamani.
Nyamaza mwanangu.
Mama. Mama.
AJ, nyamaza na wewe, nyamaza mwanangu.
Sitaki. Mama mimi. Sitaki mama. Mama. Mama amka mama. Mama.
Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu? Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu? Ninatamani mama yangu funguriwe macho, uniongoze kwenye njia iliyo bora.